Ujambo mpenzi mtazamaji wa Iyamba Lyetú TV pote pale ulipo, imani yangu kubwa ni kwamba wewe ni muheri wa afya. Mimi ni Thompson Unjibata Ngalwa William, mtoto wa mfalme wa kizazi cha nne, mkurugenzi wa Iyamba Lyetú TV toka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Nimechukua fursa hii katika Info Minute kuja kushukuru kijana Munga Ngumoya, Augustin Ngumoya ambaye ni mtoto wa miaka 16. Mtoto wa miaka 16 anaishi Marekani, Arizona. Amenitumia msaada wa headphone écouteur akisema kwamba mwana mfalme, ni vizuri uwe na headphone, uwe unapeperusha habari na ukiwa na headphone. Nakushukuru sana Augustin Ngumoya kwa umri ulionao, miaka ulionayo 16, kuamua kutoa msaada wa écouteur ni kitu kikubwa zaidi sana. Inawezekana ukiwa na uwezo zaidi na zaidi utatununulia hata viti, maana ofisi yangu haina viti vya plastiki, hatuna kabisa. Na kuna wengine ambao wako na uwezo tumeshawahi kulalamikia, lakini hakuna kupata majibu. Kwa hiyo tunakushukuru sana bwana Augustin, nasema salute Augustin Ngumoya. Nimepata hii headphone, imefika kabisa, imefika licha kwamba imekawia, wanasema kwamba kawia ufike. Nimeshukuru sana bwana Augustin. Sasa basi, mpenzi mtazamaji, katika habari mbichi katika Info Minute tumeshazoea habari mbichi. Katika Info Minute ya leo ni kwamba MONUSCO wametuma askari wao 170 kusema kwamba waende wasaidie FARDC na katika mashamba mapambano. Sasa 70 element unaona kule Nord Kivu mpaka sasa ni kama ulifuata Info Minute iliyopita, namna vile wazalendo walivyozingira mji wa Kanyabayonga, lakini wakawa wameambiwa tena kwamba rudieni, rejeheni nyuma. Kuna mtu mmoja akaniandikia na anasema kwamba Iyamba Lyetú TV ni kama mnakuwa mnatoa taarifa za uongo. Corneille Nangaa alikuwa Rutshuru. Mimi nilikuwa Rutshuru bwana, kwenye ile ibada nilikuwa mle ndani, na baada ya ibada sasa ameruka ndege mtu wangu. Kwa hiyo wewe kama wewe umeniona hapa leo, jana Jumapili nilikuwa Rutshuru. Leo ulivyo unafikiri niko wapi? Mwanamfalme leo niko wapi? Niko kwenye studio zangu hapa, kwenye ofisi kuu ya Iyamba Lyetú TV. Unaona huko. Kwa hiyo ndio kile mwenzangu mzee wa habari mbichi akasema kwamba tunapotoa habari za vita, wakati anatoa habari ya miji ambayo M23 wameshakamata, tukakueleza kwamba takwimu hii usibaki nayo kama vile kopie kole, inaweza ikaongezeka au ikapunguka. Ndo mambo ya vita gisi inavyokuwa na siasa. Leo mtu ni rafiki, kesho mtu anakuwa adui. Adui wa leo, rafiki wa kesho, rafiki wa kesho, adui wa kesho kutwa. Ndo mambo gisi yanakuwa yanaenda hivyo. Nikusema kwamba MONUSCO wametuma 170 element kwamba ndio waende wasaidiane pale na FARDC, wakati ambapo Bintou Keita siku chache zilizopita alisema kwamba Rwanda na Uganda, Rwanda wanasaidiana kabisa waziwazi na M23. Sasa mara UN wako mbele, mara wako nyuma, vitu vinakuwa vieleweki, siasa inakuwa ieleweki hapo. Unajua kuna mpango wa kusema kwamba MONUSCO waondoke. Kivu Kusini wameshatoka, lakini Kivu Kaskazini hawataki kutoka. Kwa nini hawataki kutoka? Makubaliano na serikali. Lakini hayo makubaliano, je, unayajua? MONUSCO hawataki kutoka Nord Kivu. Taarifa za mpenyezo tulizo nazo ni kwamba watu wa Umoja wa Mataifa, Marekani, Ufaransa, Ulaya yote, Umoja wa Ulaya, Umoja wa Mataifa, katika bunge lao wanachokitaka wao ni mpasuko wa Kongo. M23 wanarekrute vijana wengi sana kuwaingiza katika jeshi lao. Wanaingia ili mradi wafanye nini? Wanapokamata ile miji yote, wakamate Kanyabayonga, wamekamata kama Kanyabayonga, wakamate wapi, wakamate wapi, wakamate wapi, ili ni kwamba serikali ije keti nao kwenye mazungumzo, wale majeshi askari wao wote tena waingizwe katika jeshi la taifa. Mpo wapi? Upo hapo mtu wangu, unaipata hiyo? Alafu lingine ni kutafuta na kutaka kitu gani? Ni kutaka ule mgawanyiko wa nchi, kupasua nchi kwa faida ya Rwanda, kwa faida ya Uganda na mataifa madola makubwa makubwa. Lakini wakongomani wapo tu, wapo tu, ameshapiga ugali, nyama, ameshashiba, biere ameshakunwa, anasahau mambo yanavyoenda. Kwa hiyo wakongomani wengi na wao wamechangia Kwenye vitu kama hivi. Kwa hiyo mtu wangu, sikuwa na mengi katika INFOS MINUTES ya leo. Tukutane tena hapo baadaye kidogo. Nitaka tu nikujuze na kufahamisha kwamba MONUSCO wameagiza 170 element kwenda kusaidiana na jeshi la taifa, kwamba wao MONUSCO ndio wawe mbele. Sasa wakiwa mbele, je, kweli kweli watakomboa hiyo miji au MONUSCO wanakwenda sasa kugabiziana na Wanyarwanda miji ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo? Ni hayo mambo. Bwana Augustin Ngumoya, saluti sana, mzigo umefika, asante sana, nimekushukuru kabisa kwa hichi ulichokifanya. Naitwa Thompson Unjibata Ngola William, mwana mfalme wa kizazi chane chenye utukufu tele. Upande wa pili nasaidiwa na Bi Tunza Rusia Bernadette na Augustin amesukuma Edifon. Alamsiki.